Rais wetu ulituita pale Nanyuki, ukatupatia mpangilio wa kazi na kazi umepanga, na kila mtu ako na kazi yake, na tunafuata vile umeiga mfano ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Your Excellency, your passion for the construction of affordable housing for the people of Kenya is in no doubt for two purposes. One, to give our people dignified houses. And number two, and most important, to create employment for our young people. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunaomba wale wenye hii mradi na contractor, hii kazi ya mafundi na kazi ya mkono mpatie wakaaji wa hapa Ruiru wapate pesa mfukoni. Wale tungetaka mulete hapa labda ni engineer peke yake na mtu ya kulipa pesa peke yake. Ile ya kulipa pesa mkuje naye, lakini hii kazi ingine yote tupatie hawa na pesa yao, ikiwezekana mwapangie siku ya Jumamosi, msiwawekee mpaka mwisho wa mwezi, wapate pesa yao. Na tunaomba pia wamama mjipange, wale mabwana zenu wakipokea pesa Saturday, mnakuwa karibu, ndio mnagawana. Ingine naenda nyumbani, ingine mnaachia wazee waangalie mambo yao. Your Excellency, juzi tumekuwa katika Nyanza na wewe na tukapokelewa vizuri, kwa sababu huko pia ni Kenya. Sasa wale watu ya Azimio walikuwa nafikiria huko tutakuwa na shida, hawalali ati wakijaribu kushauri wewe ati vile utapanga kazi ya Kenya, oh, utaenda kanisa huko, oh, utaenda program huko. President William Ruto does not need your advice on where to go for church and where to go for development. He knows this country. In any case, nyinyi mambo ya kanisa msiongee. Mlikuwa mnasema mtafunga makanisa kama mungepata. Kwa hivyo hiyo maneno muachane naye. And we are telling these Azimio characters, please don't try to set an agenda for President William Ruto. The agenda for President William Ruto is clear in the Kenya Kwanza plan, and it is anchored on the social contract with the people of Kenya. So msitujaribu kwa kumpatia agenda atianzia huko, atienda kanisa huko, enda maendeleo huko. Kama mtu angesikiza agenda yenu na advice yenu, angezama vile mlizamisha serikali ya handshake. Nyinyi mlikuwa mnatoa advice kwa serikali ya handshake, mlikuwa mnatengeneza serikali agenda kwa serikali ya handshake. Ilizama haikuzama? Mngetaka rais asikize hiyo watu? Ukisikiza hiyo washauri, walikuwa na shauri wale, wakaweka yao kwa shimo, wakaharibu Kenya, kukakuwa hakuna pesa. Ndio huyu Kawanjiku analia, barabara imekwama pale Gachie mpaka pale kwa Power kuelekea pale Kihara Gicagi, na imekwama kwa sababu, na nilisema pale Kasarani, tulipofika kwa hii serikali tulikuta hakuna chochote kwa store, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Kwa hivyo watu ya Kiambaa, tunaomba nyinyi msiumize hii kijana Kawanjiku. Rais anatafuta zaidi ya 900 billion kulipa makontrakta ndio warudi kwa barabara. It has nothing to do with these members of parliament. They are innocent. We inherited a problem ambayo ilikuwa created na wale watu ya handshake, and the president is trying to sort out that issue. Wewe King'ara, ukisema nilikuambia uzime simu, ungewaambia why nilikuwa nakwambia uzime simu. Don't just accuse me without saying why. Nimwambie ni kwa nini? Si huyu King'ara unajua alikuwa amekwama pale, hako huko, hako huko. Akaambiwa na watu ya Ruiru, sikia wewe, usipoingia UDA